Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na changamoto ya zahanati yetu ya Dojalengai kwamba sasa tumeshamaliza kila kitu kilichokuwa inahitajika kwa wananchi, na nishukuru jana kuna timu imeenda kutembelea zahanati ile. Nilikuwa naongea nao hapo nje, wamesema baada ya mwenge tu kupita zahanati ile pia itafunguliwa. Nishukuru pia katika hilo. Changamoto tulionayo mwenyekiti, kuna changamoto ambayo imekuwa sugu, lakini tulipata wasaa kuzungumza sana hilo la vyoo, hasa kwenye pia gulio letu pale Engaruka. Ni tatizo mwenyekiti, ili jambo lionekane sasa ni lini sasa lifikie mwisho, wananchi wapate huduma hiyo muhimu ya choo. Lakini nauzia ule mnada pia kwa ajili ya mifugo. Hakuna sasa hivi miti ya kukata pale, na ndio hali halisi sasa kama hii ya mashirika makampuni kuja, pengine itafika mwisho hata huwezi kupruni mti. Kwa hiyo mwenyekiti, ni mambo ya msingi ambayo tunaomba tuangalie namna ya kusaidia. Vinginevyo, changamoto nyingine tulionayo ni upungufu wa walimu kwenye shule zetu mbili za Engaruka juu na Engaruka chini. Watoto ni wengi. Kila shule pale Engaruka juu na watoto zaidi ya 1200, Engaruka chini na watoto karibia 1000. Ukiangalia ikama ya walimu ni ndogo sana, haiendani na wanafunzi. Tunaomba tu neema ikitokea ya walimu kuajiriwa, basi tunasihi sana mkuu wa idara atutazame pia kwa jicho la pekee kule kwetu Engaruka. Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo mengine yanaenda salama. Nashukuru kwa ajili ya kituo cha afya inaendelea vizuri. Nilikuwa pia naongea na manager wa TASAF, kulikuwa na changamoto kidogo pale milango, lakini ameniambia kwamba wameshatengeneza milango ile ambayo ni imara, na anasema inawezekana wiki ijayo akaleta. Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.